Wiki ya Mwanakatavi kwenye ili banda la wakala wa vipimo waje kupata elimu. Inawezekana wapo watakaofika na wasioweza kufika. Tengenezeni na nyinyi utaratibu wenu wa kutoa elimu, aidha mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Hii tunapozungumza uwekezaji, watu wanaweka mitaji yao, na mitaji mingine sio mikubwa, ni midogo, na wakati inakuwa faini inazidi mtaji alio nao. Kwa kosa dogo ambalo angepata elimu kiukamilifu inaweza kumsaidia kuepuka kupigwa faini, lakini akazingatia taratibu, kanuni na sheria ambazo zinaongoza biashara yake. Lakini hapa pia mnaweza mkatengeneza bango moja wakati wa wiki ya Mwanakatavi litakaloonyesha, litakalosoma taratibu za kupata mikopo, ili inapoisha wiki ya Mwanakatavi atakayekuwa amefanikiwa kufika kwenye banda la SIDO anatoka akifahamu utaratibu mzima wa kupata mikopo.
Unakwenda kuomba mkopo, unazungushwa zaidi ya miezi 6 8. Mwisho yote haina msaada wowote kwa nini kwa wawekezaji hao. Niwaombe sana tafadhali, kama kweli imezatiti basi wasaidieni.
Kama hapa sasa hivi nipo hapa, endeleeni kujitangaza, na sisi tuombe wanaoonyesha wote kwenye wiki ya Mwanakatavi wasiache kufika kwenye banda la TBS ili iweze kuwasaidia na kushirikiana nao katika kuboresha bidhaa zao, lakini katika ufanisi wa kazi wanazozifanya ili kuingia sokoni kwa uhakika na kwa ujasiri mkubwa na kwa ubora unaotakiwa. Asanteni sana.
Tumeona matrekta kuanzia kule viwanjani, tumepanda kwenye trekta pale. Hapa tuna matrekta hapa. Kama wateja wetu ni wale wanaolima na kupata fedha ya kufanya mahitaji na kuemea, kumbe sisi kama vijana ambao tumebahatika kufika kwenye viwanda hivi, kiwe kiwanda hiki cha pamba, kiwe kile kiwanda cha madini, tutambue kwamba huku tumekuja kuonyeshwa fursa ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo, fursa ambazo ziko kwenye sekta ya madini, si tu kwenda kwa ajili, lakini kwamba viwanda hivi vinahitaji malighafi gani. Tumegundua kwamba kiwanda hiki kimepokea malighafi chini ya kiwango ambacho wangetamani kuzalisha. Hao vijana siku hizi wanaenda kwenye kubeti tu. Kwenye kubeti kule hakuna kitu utakitoa upeleke sokoni. Tunataka watu wapeleke mahindi NFRA, tunataka watu walete pamba kwenye masoko, tunataka watu wapeleke tumbaku kwenye masoko, tunataka watu wapeleke viazi sokoni, tunataka watu wapeleke matikiti maji kwenye masoko. Sasa wewe kuna zao gani ambalo unazalisha unapeleka sokoni? Kama hauna hata moja, fikiria kuna kitu ambacho haiko sawa sawa. Asanteni sana. Tuendelee sasa kushiriki kwenye wiki ya Mwanakatavi ambayo leo imetupitisha kwenye eneo, kwenye mawanda mapana ya uwekezaji.